Hapa leo nipo ni HBTZ, mtangazaji wa Kiswahili TV. Leo nimekuja na mwanadada mmoja bana, da, jina lake yenyewe kubwa sana hadi naogopa kulitaja. Oya mwanadada, mambo
Mambo.
fresh, ni aje la mama?
Ah, ni fresh.
Niambie, tutajie majina yako, majina yako ya sanaa na jina lako kamili ni nani?
Mm. Naitwa Anis Godson. Pia ninaitwa Trixie Tonic aka BBTT, you know what I'm saying?
Alo, ni mambo faya kweli, umenifurahisha la mama. Sala mama, ujue leo mimi nimekuleta kwenye interview na mambo mlolongo.
Yeah. Mm.
Yaani kama ni daftari nimeandika page huku na huku.
Mm.
Sijui utakuwa na maswali ya kunijibu yote.
Hamna noma. Okay, no problem.
Kwanza nakupa hongera kwa kushiriki kwenye hizo tuzo.
Kwenye tuzo, okay.
Yaani ndio nakupa hongera kubwa, shout out sana.
Asante sana.
Kwanza naanzia hapo hapo kwenye tunzo, kikubwa ni vipi? Hebu niambie hizo tunzo. Japokuwa umekosa, kikubwa mimi nakusifu umeshiriki. Je, unaweza kuambiaje watu ambao walitamani kushiriki na wameshindwa kushiriki na ambao walitamani kushinda na wameshindwa kushindwa? Unaweza ukawaambiaje mbele ya kamera yetu?
Ah, kikubwa ni kazi kali, lakini pia mimi ni mshindi. Ni mshindi kwa sababu nina kazi kali, nina album na ilaunch Jumamosi. Vile vile ngoma zangu zimetrend sana Tanzania nzima. Kwa hiyo wanaokuja kwa ajili kutoka kuingia kwenye tuzo pia baadaye inabidi wajikaze sana, wafanye kazi kali, kazi nzuri, wapambane. Yes, hicho ndio kikubwa,
Kwa hiyo unawaambia wafanyeje?
wapambane, kazi kali.
Kwa hiyo sasa unatuambiaje tuzo zinazokuja, unatupa uhakika gani ambao unakuja na kombe letu hapa Chuga? Hebu tuambie.
Inshallah Mungu akipenda mwakani nitakuja na tuzo.
Utakuja na tuzo.
Yeah.
Basi mimi nafurahi sana kuona umedada dada wa juzi tu umeshiriki na umeleta changamoto hata kwa wale ambao walikuwa ni mafamous wa long time, wa muda umeshindana nao. Kikubwa mimi ninachotaka kuambia hivi, wapo ambao walikuwa wanatakiwa wapewe tunzo ila samahani jamani.
Mm.
Wapo ambao walikuwa wanatakiwa wapewe tunzo ya uwakilishi. Tuna ambao walikuwa wanatakiwa wapewe tunzo ya makami kama nyinyi. Mngetakiwa tunzo mchukue.
Nadhani pia hao walioandaa tuzo nadhani ni mwanzo. Kwa hiyo pia tusiwalaumu sana, tusiwape kwamba pongezi sana, tuwaweke hapo katikati kwa sababu tuzo kama best upcoming wa female ilitakiwa niwe mimi.
Ndio.
Labda heshima ndo kama hiyo aliyopewa huyu, angetakiwa apewe heshima maana ni wa muda mrefu sana. Sasa kwa sababu ndo mwanzo na vipengele wamebana, nadhani hiyo ndo maana inakuwa changamoto. Kwa hiyo nadhani next time watajifunza kitu.
Je, kwenye vipengele vyako ambao ulikuwa unashiriki, ulikuwa wewe nani na nani na nani ambao hawakusababisha kweli ukaona hapa nisingetoboa na wasingekuwepo hawa mimi ningetoboa?
Kwanza mimi nashangaa kwa sababu kwenye tuzo nilikuwa msanii pekee kutoka A-Town vipengele viwili. Kwa hiyo nashangaa kwamba vipi nilikosa tuzo. Maana mpaka kuwa kwenye vipengele viwili sio kazi ndogo.
Ah, sio mchezo.
Nilikuwa mimi peke yangu. Mfano kama best upcoming nilikuwa mimi, kina Sarafina, kina Chams, Mary G, ni wasanii wanapambana sana, wanabebwa pia sana, wana management kubwa. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa miongoni mwa wakali.
Sawa sawa.
Lakini kwenye reggae dancehall, okay, niendelee.
Kigugumizi, kunywa kidogo maji alafu tuendelee. Sababu naona hapo kwanza Naomba malizia yangu kwanza alafu tuendelee. Malizia.
Okay. Niambie.
Nataka umalizie ile kwenye reggae nilikuwa
Dancehall, ilikuwa poa tu, tulikuwa tuko poa.
Mlikuwa mko poa. Basi najua ile ina comment. Ila issue kubwa ni hivi. Nasikia stories za udambu udambu hivi za chini ya carpet, sijui nikunongoneze, sijui niongee kwa nguvu watu wasikie. Ila nikikunengeneza nitakuwa mbea.
Ongea tu.
Hebu niambie, nasikia sikia story huko za sijui za kina Duli, sijui za kina nani nani. Sasa nikaona nikikaa nalo mimi rohoni litaniumiza bana.
Kina Dula amefanyaje?
Nasikia sikia tu habari habari za kina Duli huko sijui nini nini tena. Bwashe mtarajiwa kaskazini sijui hizo. Chini ya carpet. Yaani ni story tu mimi nimezipata.
Nani mtarajiwa?
Nasikia kama vile tuna Bwashe mtarajiwa huku kutoka Dar es Salaam nini nani.
Hamna. Hawa ni mabro wananisupport, kina Duli wa Bongo Planet pale, kina Damu Chomvu, kina Dully Sykes, watu wote hawa wananisupport.
Ah, tishazi. Kwa hiyo sio skendo za hiyo Dully Sykes. Sasa mimi ndo nimeletewa umbea mkubwa hivi, nimekuta mahali umbea mkubwa.
Jamani, namheshimu sana, ni kaka yangu yule jamani.
Naambiwa Duli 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 Duli.
Kaka yangu ananipenda sana, nampenda sana, ni mtu ambaye ananishika mkono sana. Shout out to you Dully Sykes.
Na tuna ngoma yetu kali.
Halo. Kwa hiyo ni kamzozo.
Mkamzuza hapo mtaani.
Ai ye. Poa bana. Sasa issue kubwa mimi nilikuwa nataka nikuulize. Hivi sasa hivi yani imetokea pap ukaambiwa kati ya Nikki Mbishi na Fido Vato umpige kura yako, ungempigia nani haraka haraka kizushi?
Unataka kunichonganisha eh?
Amna, ni mastori mobu tu.
Jamani.
Yani mastori mobu tu, tunapiga mastori. Si unaona uko na Kiswahili. Kwa hiyo si yenyewe ni Waswahili TV ni mbwembwe tu, tunapiga mastori kibao.
Watu wote ni wakali tu, mambao wote ni mabro. Shout out.
Ah, yani mimi sijakwambia mkali nani. Hoja nielewe, nimekwambia kati umekewa, yani umekewa picha hapa ya Nikki Mbishi.
Fanya kazi.
Hapo umekewa picha ya Fido. Unaenda kwa nani?
Kwanza kabisa Nikki Mbishi amenipa jina la Bibi Titi. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwanza. So tuishie hapo.
Kwa hiyo tunaanzia hapo kwa Niki, alafu tunaishia mwisho.
Jamani.
Halo. Halo, bado ni mahabari yanaendelea na mainterview ya moto kama hivi. Usiache kusubscribe channel yetu na bado mziki unaendelea. Oya mama. Hebu unaweza kutuambia kwa sababu nimeangalia kuna maandamano nazisoma hivi kwenye magazeti, maudaku udaku, nasikia Pasaka sijui kuna kitu kina happen huku Chuga. Hebu tuambie nini kinachoendelea?
Kuna watu wengi wanajiita mara king queen, mara sijui king wa maqueen, mara sijui queen wa making. Mimi kwa kweli niko kwenye position moja tu. Mimi ni queen, mimi ni mtoto wa kike, mrembo.
Naam.
Kwa hiyo mimi ni queen. Sitaki kujichanganya wadiko sijui wanaume wanawake, no.
Ujichanga.
Ukishakuwa queen una utawala.
Kuna utawala.
Yes. Kwa sasa hivi nadhani mimi ninatawala na utawala wangu mkubwa sana hapa Arusha na unavuka
Na huo utawala naona unaleta vita. Endelea.
yeah. Kwa hiyo vitu vingi sana kama queen anakuwa navyo, empires na watu wake na utawala in general. Kwa hiyo kokote ambapo wanahisi kuna utawala, mimi nikisha kuwepo utawala unavunjika, unakuwa utawala wangu. So hiyo Jumamosi hapo kina happen. Unajua kina happen vipi? Naachia albamu yangu ambayo albamu yangu ina makolabo ya kitaifa na kimataifa, lakini kutakuwa kuna Nandy Princess na mimi ni Queen.
Hapo sasa ndo nilikuwa nataka huo umbea. Halo.
Alafu bado huyo Nandy ni mpare mwenzangu.
Halo, namna nani?
Alafu huyo Nandy tumesoma wote shule moja. Kwa hiyo ni dada na mdogo.
Ni mna mdogo wake.
Yes, kama hivyo yani.
Kwa hiyo sasa hapo bado hujaniambia, ni hapo umeniambia patakuwepo Nandy, patakuwepo album, patakuwepo album, na kwa hiyo sijajua, inabidi tuambie katikati yake album nini, album unaifanyeje labda au Nandy atakuwepo kwenye nini?
Album na launch, alafu pia na album na launch naitoa officially. Album ina ngoma 16. Kuna ngoma kali nimefanya na Jamaica, nimefanya na Marekani weusi kina No Small, I mean No Problem, kina Mr. Lexi, kina Panama pale California Sea Work, kuna ngoma za Tanzania. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi sana. Albamu yangu inanirepresent kwa ukubwa kitaifa na kimataifa. Yaani tunavyoongea kuna ngoma zinapigwa Marekani za kwangu, kuna ngoma zinapigwa Jamaica. Mwisho wa siku tuende tukafanye matua huko, tukafanye vitu vikubwa huko, yeah.
Sawa Bibi Titi, acha mimi nitumie Bibi Titi kwa sababu limeshanibamba. Sasa Bibi Titi issue inakuwa hivi. Wewe nitajie msanii wa kike hapa Arusha unayemhofia, unajua huyu nikikutana naye tu hiki kirikakara ni bato la kutosha. Hem, niambie, yani msanii gani wa Arusha wa kike?
Nani namhofia?
Ukikaa hivi ukiwa unamwaza hivi unaona mbona ili kama la moto hivi atanileta atanisumbua nani?
Mimi sina naimhofia.
Hamna.
Na ngoma yangu inaitwa No Fear. Siogopi kitu, simwogopi mtu wala simhofii mtu. Zaidi nadhani na najua mimi ndo nawasumbua sana.
Kwa hiyo ndio unasumbua ubongo wako kusumbui lolote.
Nawasumbua sana wadada na wadogo zangu wengine ambao wajeuri, nawasumbua.
Sana sana. Basi mimi nashukuru kwa interview yako Kiswahili TV.
Okay.
Ukiwa na lolote utatutafuta. Kama kawaida yetu ni kusupport harakati ya town.
Yaani hapa mimi ni harakati 24 hours. Tukimaliza tuzo tumekuja album. Tunamaliza album tunakuja nini? Tunakuja, hatulali.
Halo. Halo. Basi wasalimie basi Kiswahili TV kiroho safi basi ile kishow love.
Tumetumwa upareni kufanya kazi. Kiswahili TV, shout out to you guys. Shout out to my record label, inaitwa Hands Down Record Label, iko Marekani, Texas.
Na ukitaka information zaidi unaingia www.handsdownrecord.com. Shout out to Mimi Trix, nawaletea mziki mzuri, wadau wa mziki, mashabiki zangu. Shout out kwa wewe unayeangalia, ni mdogo wangu, ni mwanamziki mwenzangu. Fanya juhudi, acha chuki, ni ushamba. And shout out to media zote, shout out to production zote, madirector wote wakali, shout out to you guys. Shout out to Mungu aliyetupa pumzi.
Hapa naongea Ashby. Nashukuru sana mnayoangalia, msisahau kusubscribe jamani, ndio kitu ambacho nyuma yangu yuko director wangu Deco B Trix Tonic.
Sijasema Trixy Tonic, mbona? Sijasema watakavyonipata.
Endelea na mama.
Kwa more information kunipata mimi Trixy, unaingia kwenye mitandao ya kijamii yote, unaandika T kubwa RIXY alafu space T kubwa ONIC, Trixy Tonic aka BBTT.
Bibi Titi nyama.
Yes.
Halo.